Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Sijamuona.
Nyie mmemwona?
Tafuta wewe ni mtoto karibu kidogo, labda umuuliza kaka hali alionayo sasa hivi.
Ah, yule kashazoea. Kashazoea.
Mayele kazoea hizi mambo.
Ah, kashazoea. Hivi niwaulize swali.
Sema hindi tata la
Hii timu iliyoanza leo mkiangalia vizuri haiwakumbushi Mbangula?
Sasa bado unamjua Mbangula.
Ile timu iliyoanza leo, tuongee kizalendo hapa, tuongee kama nchi. Timu iliyoanza leo haiwakumbushi Mbangula vizuri? Sababu timu si ile ile. Timu na mimi nakwambia zili kama sio dua za Yanga zilikuwa chuma tatu leo.
Kwa kwenye dua za heri mlikuwa mnaomba pia wasifungwe nyingi.
Kama sio dua za Yanga walikuwa wanakufa chuma tatu hawa leo.
Kweli ni kweli.
Tumeomba sana. Sio kuna moja striker yupo na kipa kajua kama kaanguka, sisi hao.
Kuna mchezaji anacheza kama nawaza mtu wake kwa
Mungu istiri nchi yetu isipate aibu. Ndio sasa kama Yanga maombi yetu yamekwenda. Lakini tungewaacha wenyewe. Ah, leo ilikuwa inna lillahi.
Dua inafanya kazi mpaka VAR haijafanya kazi.
wa inna lillahi rajiuni rajiuni.
Yaani leo ilikuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Dua limesaidia hadi VAR haijafanya
Kaka mkubwa kazoea hizi shida.
Ah, ameshazoea.
kazi.
Amejali amezoea hizi shida.
Ndugu yangu ameshakuwa na uzoefu. Kama alipigwa mbili na Mbangula, machozi yakamtoka. Sembusa hili goli la Kiarabu ili shekhe.
Ahmed Ally hata ukimuingiza motoni anaweza asiungue.
Hapa si walikuwa wanaitafuta nusu fainali?
Nusu ipi?
Nusu fainali ligi ya
Kwa jinsi alivyozoea shida.
Alafu kuna msanii wao mmoja anaitwa nani sijui yule, nani yule?
mabingwa.
Tunda
Huyo bwana Eti kaenda kuimba nyimbo imeanza tu anaanza.
Eh.
Eti tumeichoka jina la Mwakalobo. Mwakalobo for life. Hii Mwakalobo ni for life. Yaani lipo sana kwao. Eti nyimbo tu inaanza wanaanza na masikitiko. Tumechoka kuitwa Mwakalobo. Kumbe wanaumia Sasa tuwaite kwa sauti.
Sana.
Mwakalobo!
Mwaka robo.
Eh bwana, tuwaite tena Mwakalobo. Tumwambie Tunda nyie ni nani? Mwakalobo. Akatunge nyingine sasa.
Semaji, mchana mchana hivi ni kama jambo lilikufa mara baada ya kusema kwamba Azizi hajarejea jana.
Nyie hamjaelewa kitu, waandishi hamjaelewa kitu.
Kwa ni mind game hizi taarifa za Diarra na Azizi.
Cuba.
Kuna hasira. Hasira gani? Ah, uchungu bado kaka, uchungu bado.
Kazae. Kazae.
Uchungu tumwambie uchungu unaopata wewe.
Kazae.
Uchungu unaopata wewe shekhe, uzuri ambulance hazijaondoka hapa.
Kazae.
Tunakuaisha Temeke hapo.
Nimpeleke Muhimbili.
Madokta watuambia uchungu wako wewe bado wiki mbili au bado siku mbili.
Ali bwana.
Niwaambie hawa watu. Nitamwambia Usi ana uchungu. Tutamchukua hapa tutampeleka pale Temeke hospitali.
William kalia sana sio wapi.
Upimwe.
Madokta tuambia uchungu huu ni wiki mbili au siku mbili.
Uchungu wa kufungwa semaji.
Mpaka saizi niwaambie kitu. Nyie mmeona Gamondi pale.
Ishu ya Diarra na
Mpaka saizi ambacho hamjakijua. Mamelodi Sundowns mpaka sasa hivi hawajui wafuate kikosi cha msemaji au kikosi cha Gamondi, washapagawa.
Dume zima lina uchungu.
Yaani wale Mamelodi mpaka saizi hawajui wasikilize kikosi cha semaji au kikosi cha Gamondi.
Bado kuna chasuda.
Kikosi cha Gamondi Diarra hayumo. Unaona bwana? Kikosi cha Gamondi Azizi hayumo.
Diarra hiyo.
Kikosi cha msemaji Diarra yumo. Kudadadeki. Hawaelewi hawa wanaanzaje kesho? Yaani sisi Yanga tumesoma Cuba. Kwa hiyo saizi kama alishaandaa mipango baada ya kumsikia Gamondi, sio hapa kesho bana tumeweka picha pale jioni pale. Pacome profesa afanya hivi. Hivi mliona ile pose lile?
Nimeona vidole viwili vile ndo za kesho semaji.
Yaani Mamelodi kesho mpaka saizi hawajui Yanga wanakujaje kesho.
Na kocha akamtaja Pacome na Aucho. Alafu huku Gamondi ametaja full squad.
Kataja wote sio kataja wote bwana kujua akafanya kazi ya kutujua.
Yule ana kazi kweli kweli, katujua wote. Mpaka kataja mpaka mashabiki. Sikia bana hawa kuna mtu anaitwa kataja, hamjafuatilia vizuri.
Godi ametajwa.
Kuna Godi sijui kuna nani. Kasemaje? Master Key anatujua. Sasa tumwambie, mwambieni huyo kocha yule Mama Melody.
Yule anamjua hadi Yanga.
Yanga alikuwa anaijua Google, ataiona kesho live.
Kwa ameguga kikosi.
Yes, ka Google katuona, atatuona live kesho Benjamin Mkapa 3 kamili usiku hapa. Kesho muda day ikianza, na kesho mechi ikiwa inaanza tu. Tumewambia watu wa uwanja wametukatalia. Tunataka taa zote zizimwe za uwanjani.
Alafu iweje?
Mechi ichezwe na tochi zetu za simu basi. Tunataka hilo. Yaani kesho mechi ikiwa inaanza, tunainuka wana Yanga wote, tunawasha simu zetu wote. Alafu tukaambia meneja zima taa. Wacheze na mwanga wa tochi ili tuifungue muda day. Sasa kwa wamekataa, tutapiga tochi zetu kesho kwa Mkapa. Dakika ya kwanza ndio mechi ikianza, tochi zinamulika zote. Hazitashuka hizo. Ule mwanga ndo kodi yenyewe.
Muda dei hapo.
Muda huyo, muda huyo.
Ndio muda wake.
Ndio muda wake.
Tupe laza, tupe laza baba.
Ukiona Pacome ameanza wanangu, Haribi ya uche upo ndani wanangu, Gamondi akikuna kichwa wanangu, Injinia kitabasamu wanangu, Nganganga mgwa shingo mgwa roho, Msauzi akijichanganya lupaso, Nganganga mgwa shingo mgwa tumbo, We muda akipiga simu lupaso, Muda huyo, muda huyo, Muda siri haya, Dakika za jioni, Msauzi kajichokea, Lazima atapiga simu tu
Meisha hiyo. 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 Ndio muda wake. Ndio muda wake. Ndio muda wake. Ndio muda wake.
sana,
na sisi tutaipokea.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.